Wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Siku ya wiki ya Simba Day. Ndio kwanza
Tupo kwenye wiki ya Simba Day. Kilele sema.
kilele cha wiki ya Simba Day. Maandalizi yakoje kwa namna unavyoona shamra shamra?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, leo ni uzinduzi rasmi wa wiki ya Simba Day ambayo imefanyika hapa Buza. Unaweza ukaona watu ni wengi kuliko ambao waliingia kwenye tamasha ile lililododa. Yaani watu hapa ni wengi kuliko haya maboko.
Mimi naondoka. Kesho.
Kesho.
Namuaga mwanangu.
Ndio mwanangu, kesho.
Ndivyo nakuaga.
Safi sana.
Hamna shida.
Bye. Ulikuwa unasemaje?
Shamra shamra kuelekea kilele cha wiki ya Simba.
Nafikiri kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, uzinduzi umeenda kama ambavyo wana Msimbazi tulitarajia, ukubwa na jinsi ambavyo wanabuza wamepokea kwa namna moja ama nyingine. Hicho ndio kitu ambacho tunakishukuru. Lakini pia unaweza ukaona nguvu ya wanasimba. Leo hii sisi tumekuja kuzindua hapa Buza. Hii ndio maana ya kusema kwamba watu wa Simba tunajua, viongozi wanajua nini ambacho mashabiki wanahitaji. Tumekuja kwenye Simba yao, Simba iko mtaani na Simba ni watu. Umeelewa? Yes, japokuwa wao wana watu, sisi tuna Mungu. Kwa hiyo unaweza ukaona watu ambao wamejaa hapa wanawazidi wale watu ambao waliingia kwenye ile tamasha ambayo limedoda. Yes, kwa hiyo binafsi yangu mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, na hii ndio nguvu ya Simba. Wewe mwenyewe umefurahi. Watu wamejaa na content umepata. Si umenielewa? Tofauti na vitu vingine, ni content umepata. Leta swali jingine.
Tumeona mwitikio umekuwa mkubwa sana tofauti na wale majirani zenu. Wao
Hatuna jirani sisi kaka.
mwitikio umekuwa mkubwa sana. Pengine ni usajili wa Simba ndio umefanya hiki ama mashabiki na ile morale ya wana Simba ndicho kimefanya hiki siku ya leo kutokea.
Nafikiri kitu cha kwanza ambacho kimeshawishi kwa namna moja ama nyingine lazima tukizungumze ni usajili. Of course, uongozi wetu umekata kiu ya mashabiki kwa kila mchezaji ambaye walimtaka kama uongozi kuja kuitumikia Simba Sports Club wamemtimiza, kwa maana walimtaka Donald Fabrice Ngoma ametua ndani ya Msimbazi, japokuwa tumemuiba airport na hatutaacha kusema hili, tutawaambia siku zote. Lakini pia tunashukuru Luis Jose Miqson, kipenzi cha wanasimba, amerejea. Lakini watu pia watamani kumuona Clatous Chota Chama akiendelea na msimu mpya. Yupo, tunaye Kramo, tunaye Chemalino, tuna watu ambao kiukweli Simba sasa hivi ziko tatu. Yes, kuna Simba ya Super League, kuna Simba ya kucheza na timu za katikati hapa, alafu kuna Simba ya kucheza timu ndogo ndogo kama Ruvu Shooting, Kagera Sugar. Huwezi kuwa meno kwa kutumia nyundo.
Kwa Simba ziko tatu.
Ziko hizi. Sasa Simba ya Super League lazima uwapange watu wa Super League. Winga Miqson, winga Kramo. Katikati pale unamweka Johnny Bareke, mtu ya Kongo. Umenielewa?
Na hizo katikati kina nani?
Sasa wewe unacheza mfano labda na mfano unacheza labda ni au unasema majirani zetu, maana sio washindani wetu. Mfano sasa wewe umweke winga Kramo, winga Miqson, watu sasa kuja uwanjani, unamtia Kibdeo alafu unamtia Onana. Si umenielewa?
Level zao.
Hizo ndio level zao. Hiyo ndio Simba ya msimu huu.
Okay. Wenzetu kwenye mzunguko aliweka shilingi 10,000, nyinyi mmeweka 5,000. Hamuoni kama nyinyi imewarahisishia kupata mashabiki?
Sisi tuna hela, sisi tuna hela. Simba haifanyi tamasha hili kama sehemu ya kujiingizia kipato, haifanyi sehemu tamasha hili kama sehemu ya kukusanya fedha kwenda kulipa mikopo ya watu ambao wanadaiwa. Sisi hatudaiwi, sisi tuna hela kaka.
Sasa mngekavyo
Hii sio kausha damu, cha kwanza. Hii sio kausha damu. Na hili ni tamasha la wana Simba Sports, si umenielewa? Wana Simba yao ambao ndio sisi mashabiki, umenielewa? Hili ni tamasha la wana Simba. Kwa kila mwana Simba ana haki. Hii sio tamasha la Fiesta, nakukumbusha. Ndio maana wasanii wetu ni wawili tu. Hapa Meja Kunta, hapa Tunda Man, shughuli imeisha. Umenielewa? Ma MC ni wawili tu kaka. Msemaji la CAF, ndugu yangu Tobias atanisaidia kabla sijaingia kuliamsha pale. Msemaji wa taifa ni MC wa taifa niko pale. Kwa hiyo hili ni tamasha. Hili ni tamasha la football. Sisi tunaelewana.
sina yeye.
Nani? Tobias naye atakuwa MC, atanisaidia. Anaweza na usinikimbie. Umenielewa? Kwa hiyo naamini kabisa tumeweka kiingilio ama kiingilio kimewekwa, kila mwana Simba aje kuishuhudia Simba yake. Kila mwana Simba aje kushuhudia kwa namna gani ambavyo usajili umefanyika. Sio tamasha la muziki hili, sio tamasha la muziki mnene kaka. Hili ni tamasha la football, watu wanakwenda kupata burudani. Na niwaambie tu, tunakwenda kuwafundisha namna ya kulisherehesha tamasha kubwa la kitaifa, na hili ni tamasha la wananchi, kama ambavyo Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano ambaye ni mnyama wa kutupwa pia ameitilia baraka tamasha kubwa kama hili.
Bwana Kaymziwanda, kabla tujaenda mbali, wanataka kumfananisha Luis Jose Miqson na Skulu, unawaambia wanamfananisha Luis Jose Miqson.
Kwanza wewe Akamatwe sasa hivi. Yaani vyombo alomfananisha huyo sijui Skuda, huyo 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 alomfananisha na Luis Jose.
Aliyefananisha Skudu Skudu Makudubela namba 6.
Nasikiza kaka, sisi hatujasajili mcheza dansa. Sisi yule ni Konde Boy, Luis Jose Miqson. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo ambaye amemfananisha Luis Miqson na huyo mcheza mapiano akamatwe sasa hivi.
Vitu ile K lakini ile siku ya mwananchi
Vitu gani? Mbona mnafosi pilau liwe kande? Kwa nini mnafosi? Yaani wao unamfananisha Miqson na yule mcheza dansa. Hebu tutakeni radhi. Alafu mimi sipendi mnatuuzi. Mnatuuzi. Sisi tumefanya usajili ambao TFF mpaka sasa hivi wanafikiria, wanajiuliza Simba Sports. Hii Simba Sports ina ligi yake ya kwenda kucheza ama ni ligi hii ya NBC?
kwa wachezaji hawa
Kwa hiyo tunaomba mtutake radhi, hatupendi, tunachukia kweli.
Wanadai ya kwamba Simba pengine amebahatisha kuelekea katika michuano kwa kushiriki, ndio mashabiki wa
Tumebahatisha. Sasa tulia basi. Mashabiki wa Yanga bwana, kuna mtu alisema pale ni wakili ni wawili. Kwa hiyo wale wote ambao unawaona pale kidogo zimecheza Saidi ya mwana, umenielewa? Yaani sisi tubahatishe. Basi warudie kwenye viwango vya Kafu. Kafu si imetoa linki.
was finalist wa CAF Confederation
Sasa lile kombe amecheza ni kama pilipili hoho kubwa lakini aliwashi.
wamerudi na medali.
Na nakumbusha wao wamerudi na medali, lakini kwenye mashindano ya Kafu wao wanaanzia chekechea. Alafu sisi tunaenda kuanzia darasa la 7. Si unanielewa? Ni mechi mbili tu. Unanielewa vizuri mzee? Tumemalizana. Jingine swala kipa mmesahau kuuliza.
Swali la kipa nilikuwa nataka nikuulize.
Na mimi pana maswali.
Vipi pengine labda kuhusiana na Simba, mashabiki wa Young Africans wanasema kama
Mbona unawataja Yanga tu wewe muda wote Yanga kwamba alafu unajua wewe unataka tuwapandishe tu Yanga.
wanadai umepigwa
Mashabiki wa Yanga hawawezi kuipandisha Simba. Sisi ndo watu ambao tunaweza kuwapandisha wao. Ndio maana mnawang'ang'ania tuwazungumzie.
Basi Kibu Denis amezaliwa upya.
Brother, tupo kwenye bro, sio amezaliwa upya na ni kawaida ya Kibu Denis. Na ni kawaida ya Kibu Denis, sio amezaliwa upya, ni kitu cha kawaida.
Nasema aliotea ile dabi ile ya
Sio aliotea. Na wakileta mchezo Tanga pia tutawakanda vile vile.
Tanga kwenye
Tanga yenyewe tuna katika dua ambayo naomba Yanga mfunge Azam. Yaani naomba kama ni uchawi tutawasaidia. Umenielewa? Kama kuroga, kama ni mvua tutawapa. Yanga iwasaidie kumfunga. Alafu sasa sisi tukutane kwenye fainali, hakuna kumkimbia mtu. Mmemaliza?
bado.
Golikipa wetu huyo. Sasa tuna shida ya golikipa. Inonga yupo atadaka. Inonga yupo atadaka.
Bwana, tumekishuhudia kibegi part 2.
Inonga.
Mlikizima siku ya wananchi. Na leo hii tena mmeenda kukianzisha kingine.
Sio tulikizima, tuliwazimishia lile dubwasha lao. Umenielewa? Kibegi tu, na kuna kibegi namba 2, shughuli wanayo. Yaani msimu huu watakula kwa feni. Mboga moto, ugali moto, ukikimbia nchale, ukisimama nchale. Yaani mlingoti chuma, bendera chuma, hiyo ndo Simba. Yaani safari unaenda uwanjani, unaenda na popcorn. Kama unaenda kuangalia movie hivi. Umenielewa? Una enjoy. Umemaliza maswali?
Ile kauli ya Ahmed Ally kama ubaya ubaya tumeidhamiria msimu huu.
Sio kama ubaya ubaya. Yaani wanalolitaka wao sisi tunalifanya. Yaani kivyovyote vile. Yaani msimu huu kaka, tusipochukua kombe hatumlaumu kiongozi yoyote, tunamlaumu Mungu. Hatuna kumlaumu. Kama usajili tumefanyiwa.
K, msimu huu mna mashindano mengi sana, mna Super League, Club Bingwa, kuna Azam Sports Federation Cup, lakini pia kuna ligi kuu. Kwa sajili ambazo mmefanya, mnaona mna uwezo wa kuwin vyote
Vitu vidogo hivyo. Na ndio maana Kafu hawajachagua timu yoyote kutoka Tanzania, wamechagua Simba Sports kwa sababu wanamudu na Simba ndio baba wa mpira huu.
mwezi wa 10 mtakuwa very tight.
Umenielewa vizuri? Yaani tuna mudu. Kwa hiyo tunajiweza. Huwezi kuwa mtu wa kawaida kawaida ukapewa majukumu makubwa. Hii shughuli ya wanaume sio wavulana. Mvulana huwezi kumpa majukumu yote.
Tutarajie kitafanyika tena kama ambacho Simba watakachokifanya katika michuano ya Super Cup kufungua katika ardhi ya Tanzania.
Na tunaomba Raja Casablanca yupo? Raja yupo. Sasa tunaomba mwatagi Kafu.
Kwa kawaida.
Kuone kundi letu Raja awepo. Tuna kesi naye, hatujamalizana nayo. Yaani haiwezekani aje atufunge hapa. Hatujamalizana na Raja Casablanca. Kwa hiyo kuone makundi tunaomba Raja Casablanca wawepo. Sisi tunajiweza kaka. Tuna Simba tatu. Tuna Simba, kuna Simba kumpiga mtu goli 8, kuna Simba kumpiga mtu goli 5, kuna Simba kumpiga mtu goli 2, hivyo. Hamjamaliza tu.
Tumemaliza.
Mnataka mniue?
Neno lako la mwisho kwa mashabiki.
Neno gani watu wakata tiketi kaka? Yaani neno la mwisho ni kukata tiketi.
Wasipojaza tutakutafuta.
Sio hatutajaa. Nisikilize. Nisikilize kaka. Na safari hii ndio tamasha la kwanza ambalo tiketi zitaisha kabla ya Simba Day. Sijui umenielewa? Tunamaliza tiketi kabla ya Simba Day. Hii ndio Simba Sports. Yaani tusajiliwe wachezaji wote afu tusijaze uwanja. Wewe vipi wewe? Na ni kawaida watu wa Simba kwenda uwanjani. Sawa sawa. Hata nyinyi mtafurahi waandishi wa habari mtapata content. Siku ile hamjapata content, ongeni ukweli.
Walifungulia mbwa.
Walifungulia mtu, kwa hakuna fungulia mbwa, kila mtu alipe na tutalipa. Na tumeweka 5,000 kwa kila Mtanzania aje uwanjani. Sawa sawa. Tumemalizana?